Vipi, nani?
Mdogo wake.
Alikuwa anasema nini?
Alikuwa anamuuliza kaka yake.
Umemjibu nini?
Nimemwambia sijamuona kabisa leo.
Sawa sawa. Najivunia kuwa na binti kama wewe. Kweli umefuata akili zangu. Safi sana. Sasa.
Sikilizeni kisha cha binti aliyeishi na wake mzazi kwenye nyumba ya kupanga,
Hii wewe, bado sio hujarusha nguo za shule.
wakatafuta riziki baba na mwana walipanga mtego wenye usiri kumlaghai kijana yatima mwenye mali na fahari.
Kwa hiyo leo unashinda shinda hivi leo. Alafu tuition nafanyaje sasa leo? Uendi hapo?
Yule binti akajivika vazi la pendo la kweli, kumbe ndani ya moyo wake mauti ndiyo shughuli.
Wewe tuition kule mama wangu anasubiria. Sawa, sijui nikamcheki John hapo, maana nichukua daftari zangu baadaye niingie tuition.
Sauti kuu akifuatiwa na sauti za nyuma zikipokezana. Kiongozi nyuma ya kivuli akiangalia, wetikaji nyuma ya kivuli, damu inasema. Kiongozi nyuma ya kivuli, siri inafunguka. Wetikaji nyuma ya kivuli, mauti yanawika. Wote haki.
Hi? Wewe. Mbona pekupeku alafu haraka haraka hivyo unaenda wapi?
Eh, na baba kaniagiza na vitu nimfuatie mashambani.
Wa? Mashambani? Mbona kama una wasiwasi wewe? Unaenda peku?
Eh, ndala yani alivyoniagiza ndala nikaziacha, ikabidi niziache ili niwahi.
Kwa hapo maana yake ili uwahi ukimbie, si ndio?
Eh.
Hiyo sio kawaida yako.
Eh, wewe naye mbona kama unanioji sana? Alafu nina haraka.
Basi sawa.
Haya poa.
Kutoka kuna kanamna. Sio bure. Pekupeku mlisho mtoto.
Mm. Ah. Yeah.
Vipi?
Poa, shikamoo Kamachi.
Baba, mambo.
Safi.
Wewe mbona hadi sasa hivi umevaa nguo za shule? Kuna nini?
Kaka nyumbani hayupo, kafunga mlango. Nimerudi shule nimekaa sijamuona, nimekuja kumtafuta huku.
Mbona huku hajaja? Atakuwa wapi?
Bosi sijajua ni
Ngoja nijaribu kumtafuta kwenye simu.
Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable.
Patikani. Ngoja jaribu tena.
Tafadhali jaribu tena baadaye. The number.
Ah, tena hapatikani. Sasa sijui anakuwa kaenda wapi.
Ah, afu na njaa.
Haujala? Buku sina kutosha.
Eh.
Basi sawa, kapoze njaa. Baadaye baadaye jioni mimi nitakuja.
Asante.
Haya.
Sikilizeni kisa cha binti aliyeishi na wake mzazi kwenye nyumba ya kupanga, wakatafuta riziki baba na mwana walipanga mtego wenye usiri kumlaghai kijana yatima mwenye mali na fahari. Yule binti akajivika vazi la pendo la kweli, kumbe ndani ya moyo wake mauti ndiyo shughuli. Sauti kuu akifuatiwa na sauti za nyuma zikipokezana. Kiongozi nyuma ya kivuli, haki inalia, wetikaji nyuma ya kivuli, damu inasema.
Wazazi walishatangulia mbele, wakamwachia urithi, majumba na mali tele, kadhani kapata mke.
Ah, shem. Kwema. Umependeza bana. Yaliyomo yamo shemu, yaliyomo yamo.
Unataka kuona?
Eh, hiyo hiyo nzuri hiyo.
Njoo uone.
We, kweli? Au usiniambie bana.
Twende ukaone. Kweli.
Oh, punguza sauti sasa. Konije? Twende sasa.
Twende ukaone utafurahi.
Anakubali.
Mwana, mwana, mbona umelala nje na soda?
Kaka hayupo.
Ameenda? Umerudi shule muda gani?
Saa 9 nimerudi na sijamkuta mpaka sasa hivi.
Umeulizia kwa majirani hamna funguo?
Nimeenda kwa Daeni, kwa Kamachi, sijamkuta na funguo hamna.
Hata hivyo kakako sio kaida yake. Aondoke bila kuacha funguo wakati anajua kabisa na mdogo wake. Mimi nahisi itakuwa labda anazarura, kuna kazi ya muhimu anafanya. Vipi, umekula?
Ndio, nimekula juisi na mkate.
Basi sawa, nyumbani mimi nimepika chakula ila bado sijala. Kama unaweza nyanyuka hapo twende tukale.
Sawa.
Sikilizeni kisa cha binti aliyeishi na wake mzazi kwenye nyumba ya kupanga, wakatafuta riziki. Baba na mwana walipanga mtego wenye usiri kumlaghai kijana yatima mwenye mali.
Alikuwa ameniambia nikamsaidie, umeme ulikuwa unasumbua ndani kwake, taa ilikuwa haiwaki. Kwa hiyo
Pole, najua utakuwa umechoka. Najua utakuwa umechoka. Lakini inabidi ukaoge kwanza. Alafu nitakuwa nishakuandalia chakula ndani na kuwekea maji bafuni.
Kama unavyoniona hapa mdogo wangu ananichezea chezea shoga yangu ya. Shikamoo. Asa mbona nimependeza nini? Kati mimi na nani amependeza jamani?
Wapi hujajiandaa mpaka sasa hivi?
Yaani hapo leo siwezi kwenda kokote shoga yangu. Na zalula hapa na mdogo wangu kakake hayupo, ndo kama hivi ipo langu za shule ananichezea chezea hapa.
Lakini ungeniambia toka mapema, maana umejisumbua kuja mpaka huko.
Yaani nakwambia simu yangu imezima toka asubuhi. Nimeweka chaji na sijaiwasha mpaka sasa hivi. Yaani nipo hapa tu nje nimekaa tu sielewi kinachoendelea kutoka.
Wewe naye.
Itabidi tu uende kwa kuwa utaniambia hata msamaha huko maana siwezi kutoka. Yaani kivyovyote siwezi, siwezi, siwezi.
Sawa, mimi naondoka, maana sasa nikachelewa nikaja kupigwa fine bure.
Haya bwana, karibu. Mimi ndio hivyo nipo kama unavyoniona, nimejaa tele kapishi la mchele shoga yangu.
Haya, kwa heri bwana.
Haya bye, msalimie shemeji.
Haya.
Naona mambo sio mabaya.
Wewe naye chaka.
Hamna, sinajua tena.